Naam, hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna ujumbe ambao Tanasha ameweza kuandika, na hii ni message kwa Zuchu, na kwa namna moja ama nyingine anasema kwamba hawezi kushindana na Zuchu kwa ajili ya kupigania penzi la mtu mmoja, anaenda kwa jina la Simba. Yaani katika hilo jambo yeye mwenyewe anasema kwamba hawezi kwamba kucompete na mtu mwingine, kuingia katika mahusiano, pengine kuwin heart ya Diamond, yeye ni kitu ambacho hawezi kushinda moyo wa Diamond, kucompete na Zuchu pengine, kwa tunaona sasa hivi wana trend sana. Ni kwamba yeye mwenyewe anaona kabisa kwamba hawezi hata kidogo, na anaona kabisa kwamba ni kitu ambacho ni kigumu, ni kigumu kwa upande wake, na anaona kabisa kwamba sio sawa. Sasa aliandika kwa Kiingereza, alisema if you ever see me embarrass myself by competing for a man's love and attention, slap me. By all means have him. Sasa anasema kama ukimwona siku yoyote anajitesa pengine au kujihangaisha kwa kuweza kushindania penzi la mwanaume au pengine kupata ile attention ya mwanaume, mpige kibao. Yaani unajua kuna ile anasema kwamba ukiniona nafanya kitu fulani basi wewe nizabe kibao. Sasa yeye anasema kwamba hato kuja kufanya kitu kama hicho, na kama siku yoyote ulimuona anafanya kitu hicho basi mchape kibao. Sasa neno hilo kiufupi ni kwamba anajaribu kujaribu ku crush wale watu wanasema wanaweza compete, labda pengine ana compete na Zuchu, pengine labda kugombaniana mabwana, vitu kama hivyo. Unajua mjini hapa wadada wana akili sana, unakuta mwenzake ana bwana basi yeye anamzunguka na kwenda kumuibia huyo bwana. Sasa yeye Tanasha anasema kwamba hatokuja hata siku moja kucompete, kushindana, kwa sababu ni mashindano. Kwa mfano katika position alionayo sasa hivi Zuchu, unaweza kusema kwamba yuko kwenye mashindano, na tunaona hata timu Zari na wenyewe pia wanasema kwamba Tanasha ni kwamba anaumia sana kuona Zuchu yuko pamoja na Simba. Sasa kuwa pamoja na Diamond wanajaribu kuingiza maneno kwamba hii pengine inaweza ikawa inamuuma Tanasha au vitu kama hivyo, lakini yeye tayari ashatweet na kusema kwamba hatakuja kufanya kitu kama hicho kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho ni kibaya, na kama ulimuona akifanya hivyo basi mpige kibao, maanake hatakuja kufanya kitu kama hicho na wala hana mpango. Sasa ukizingatia vizuri ni kwamba yeye mwenyewe anapenda kuwa na territory yake, au sio? Anataka kuwa na territory yake, na kwa namna moja ama nyingine hataki kabisa, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye mwenyewe tangu atoke kwa au sio, kutoka kwa Simba hajawahi hata siku moja kuwa katika pengine kushindana na mtu yoyote. Huwa anapenda akiwa na Simba basi awe karibu naye, lakini pia kwa namna moja ama nyingine hataki kabisa kuingia katika competition na mtu yoyote, au sio? Sasa hizi ni tweet ambazo ameweza kuzitweet Tanasha kupitia Twitter yake, sio kwenye upande wa Instagram leo, nazungumzia kwenye Twitter ambako huko bwana ndio ameweza kutweet. Unajua kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wasanii wamekuwa na vitu vingi sana, wamepitia changamoto nyingi sana, na tunaona aliweza kutweet kitu kama hicho, na tunaona sio ni kitu ambacho ameweza kusema kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho, pengine kuzinguana pengine na watu, pengine labda kushindana kucompete. Tunaona Zari ana compete na Zuchu, Zari yuko pamoja na mchumba mwingine, lakini pia tunaona jinsi ambavyo watu wanavyojaribu kuzungumzia kuhusiana na mahusiano ya Zari. Sasa katika hiyo tweet ambayo aliweza kuitweet, kwa bahati nzuri nimeipata.
Kuna mmoja akacheka sana, au sio? Anatweet vitu vingi sana. Nadhani sasa hivi nitakuwa na focus zaidi kwenye Twitter yake kwa sababu kuna maneno kibao ambayo amekuwa akiandika. Na hii pia inaweza kusaidia kwa sababu ku express, au sio, ku express feelings sio kitu rahisi zaidi, kwa sababu tunaona Tanasha anapitia kipindi kigumu sana, na tunaona kwa namna moja ama nyingine huku ndiko anapopambana, au sio, anapojaribu kuongea vitu vingi sana. Kwa mfano anaandika kwamba to all the doors that closed on me I'm coming back to buy the building, au sio, kwamba kama milango imefungwa kwa sababu inasemekana kwamba pengine Diamond amemfungia vioo pengine bila yeye kutoboa, na tunaona kufanya kazi na Diamond, pengine anasema kwamba pengine kuwa na mahusiano na Diamond, kuimba na Diamond, wanasema kwamba hawezi kutoboa bila Diamond. Lakini sasa tukiangalia vizuri ni kwamba yeye mwenyewe sasa hivi amezikamata chati na anafanya vizuri, hata kama sio kwa ukubwa basi anajitahidi kwa sababu anajua thamani ya karia yake ya muziki, na tunaona kitu ambacho mambo yanazidi kwenda. Kwa mfano nyimbo zake zinaenda vizuri. Tunaona jinsi ambavyo management yake inamsimamia kwenye kazi, na hicho ni kitu kizuri zaidi, au sio? Kwa hiyo sasa hivi tunaona anajipambana zaidi katika au sio, katika muziki wake, na hayupo katika kucompete na vitu vingine vyovyote vile, kwa sababu wengine wanasema kwamba sasa hivi napambana na pengine na Zuchu. Pengine watu wanafikiria pengine kumpindua Zuchu. Of course inawezekana, kwa sababu ukiangalia personality ya Tanasha pamoja na Zuchu ni far kabisa, yani ni gap kubwa, yani ni sawasawa kushindanisha vitu ambavyo ni impossible, au sio, vitu ambavyo haviwezekani, vitu ambavyo ni vigumu, ni nadra sana kuviona. Kwake yeye hawezi kushindana na mtu, yeye anapambana na mziki, na uzuri yeye anajitegemea mwenyewe. Zuchu yuko under management. Sasa wengine wanajiuliza, je, baada ya WCB itakuwaje? Kwa sababu wengine wanajiuliza baada ya WCB Zuchu itakuwaje? Kwa sababu hata pale kutoka na inasemekana kwamba sio masihara, watu wanaingia katika invoice kubwa sana na wanashindwa pengine kuweza kusecure, wanashindwa kabisa hata kusecure kuweza kutoka pale, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo hata Harmonize kutoka pale ingekuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama ana engage katika mahusiano Zuchu, akumbuke pia kuna kesho, mziki unaweza kaisha pale WCB. So dondosha maoni yako kupitia hili, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe, share, like and comment.